Ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com kutokea Zanzibar kuelekea matayarisho ya uchaguzi mdogo wa wadi ya Welezo kwa ajili ya kujaza nafasi iliyoachwa wazi na aliyekuwa diwani wa wadi hiyo, ambapo uchaguzi huo unatarajiwa kufanyika tarehe 28 Oktoba 2023. Leo hii Tume ya Uchaguzi Zanzibar imewakutanisha wawakilishi wa vyama vyote vya siasa Zanzibar, wakuu wa mikoa wa wilaya zote za Unguja na ma-RPC wa mikoa yote ya Unguja na wadau wengine kupokea maoni na kushauri kuelekea uchaguzi huo mdogo ambao unatarajiwa kufanyika Oktoba 28. Kama hapa mkurugenzi wa Tume ya Uchaguzi Zanzibar Thabit Faina anavyoanza kuelezea matayarisho hayo.
Uendelezaji wa daftari la kudumu la wapiga kura na upigaji kura wadi ya Welezo. Katika uchaguzi huu hakutakuwa na uandikishaji wa wapiga kura wapya. Tume itatumia orodha ya wapiga kura waliomo katika daftari la kudumu la wapiga kura. Aidha, kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi namba 4 ya mwaka 2018 kifungu namba 82(2), uchaguzi mdogo wa wadi ya Welezo hautakuwa na upigaji wa kura ya mapema. Niendelee kutoa wito kwa wananchi wa wadi ya Welezo kuhakikisha wanakuja katika vituo vyao vya kupiga kura wakiwa na vitambulisho vyao vya kupiga kura, na kama mtu amepoteza kitambulisho chake anapaswa kufika katika ofisi zetu za wilaya kukamilisha taratibu za ujazaji wa fomu, na ndani ya siku 3 kabla ya uchaguzi tutahakikisha kwamba kitambulisho chake ameshakipata kwa mpiga kura ambaye hivi sasa anatarajia kupiga kura yake katika wadi ya Welezo. Vifaa vyote muhimu kwa ajili ya uendeshaji wa uchaguzi huo tayari vimeshapatikana na vimehifadhiwa katika hala kuu la Tume ya Uchaguzi Kikwajuni. Vifaa hivyo vinajumuisha vituturi, wino usiofutika, taa, shajara na masanduku ya kupigia kura na ya kuhifadhia vifaa vya kupigia kura.
Naamini katika mambo ya ulinzi wao ni watu active kwa kutambua kwamba hili ni fujo na hili ni tatizo, lakini busara zao kwenye masuala haya ni muhimu zaidi kuliko matumizi ya nguvu. Busara zao ni muhimu zaidi kuliko matumizi ya nguvu, kwa sababu wanapotumia busara, ninaamini kwamba watu sasa wamekuwa ni waelewa. Tutofautishe hayo tuliopita nayo nyuma. Zamani ulikuwa ukimfanyia mtu kire, basi yuko tayari kusambaa kwenda mbele, lakini sasa angalau huyu mtu akiambiwa anatafakuri tena, je, mimi itakuwaje nikitoka kuelekea hapa? Kwa hiyo viongozi wa ulinzi na usalama muwe tayari kutoa elimu na kuwafahamisha watu, mtumie makundi ya taasisi mbalimbali ili kukaa nao hawa watu, tuondokane na haya masuala ya mizozo, kwani waumiao ni ndugu zetu.
Mawakala wamekuwa wakitolewa katika vituo. Lakini jengine, jeshi la polisi pamoja na vikosi vya SMZ kuendelea kuingilia mamlaka ya tume kwa kuingia katika vituo vya uchaguzi na kufanywa mambo kadhaa. Mfano, wadi ya Kinuni, kuna kijana ambaye mwakala wetu alitekwa na mpaka leo hatukujua hatima ya mambo yalivyokuwa yakiendelea. Sasa je, tunataka twende katika uchaguzi huu wa wadi ya Welezo, mnatuhakikishiaje kuona kwamba yale ambayo yanaendelea kutokea kila siku katika chaguzi zetu hizi tunazofanya, kuona kwamba watu waliokuwa wengine hawaruhusiki kupiga kura wanaingia katika vituo kupiga kura, jeshi la polisi kuingia katika mchakato huo, vikosi vya SMZ pamoja na kutolewa kwa mawakala na harassment tofauti.
Mimi niombe tu vyama vya siasa kwamba hii ni nchi yetu sote, amani yetu ndiyo uzalendo wetu. Tuweke maslahi ya nchi yetu, nyinyi tume na sisi wanasiasa. Wazanzibari hawa na Watanzania wanahitaji kuishi kwenye amani na utulivu. Tukifuata sheria na taratibu, mimi naamini tutafanya chaguzi nzuri, hazitokuwa na fujo wala kusukumana.
Waswahili wanasema tusi haliwi tusi mpaka ulitusi. Sasa naweza mimi kwenye kampeni nikazungumza neno pengine la kawaida tu, lakini mwingine akafikiria kwamba ni tusi. Kwa hiyo sheria zetu ziende mbali, zitueleze tunapozungumza matusi ni lugha za aina gani, tunapozungumza mauzi au pengine lugha za uchochezi ni zipi, uzushi ni upi? Kwa sababu mwanasiasa saa nyingine anaweza kuzungumza kitu ni fact, lakini yule anayezungumza akasema huo ni uzushi bwana.
Kwa sababu yeye anatetea nafasi yake. Sasa hizi ni muhimu zikaelezwa kwa undani zaidi, ili sisi kama wanasiasa tujue kwamba matusi ni rahisi kufahamu tusi ni kitu gani, lakini uzushi, uchochezi, hivi ni vitu ambavyo lugha ambazo hazijachambuliwa ni muhimu zichambuliwe ili tuepukane na hayo mambo ambayo.
Vyombo vya ulinzi na usalama huwa tunakaa navyo tunapoingia katika chaguzi zetu. Ni sheria inayotutaka hivyo, na tunakaa nao, tunawapa yale mambo wanayotakiwa kufanya na mambo ambayo wanatakiwa wasifanye, na kuna vitabu vya miongozo hiyo vyote wanapatiwa. Sasa hivi tunakwenda kwenye uchaguzi mdogo na bajeti yake pia inakuwa ni ndogo. Kwa hiyo yale yote ambayo walifunzwa katika uchaguzi wa 2020 wanaendelea nayo, na ndio maana kuna mambo mengine ambayo tunatumia yale yale ya 20 na 20. Kwa hiyo sio na wasiwasi, hawa watu wanajua wajibu wao na tayari hili hata kama hatujalitaja basi wakuu wao huwa tunawakumbusha yale ya kufanya na kutokufanya, na imani yetu ni kwamba yale mabaya yote yaliyotokezea huko nyuma hayataweza kutokezea tena. Lakini yale mengine ya maoni, opinion, tufanye nini, tufanye nini, tunayapokea na tutakaa kitako, tutajipanga na hatutaliacha hata moja ambalo mmetupa. Katika hali ya kawaida ukimwita mtu mjinga atakasirika, lakini ukija mahakamani mjinga ni neno la kawaida na la kisheria na situsi. Kwa hiyo inategemea uko wapi na lugha gani unaitumia. Sote tunaelewa maadili ya Wazanzibari, tumefunzwa vizuri na tunaelewa kwenye maadili yetu, neno hili mimi siwezi kulizungumza mbele ya hadhara, neno hili siwezi kulizungumza mbele ya wakubwa zangu, neno hili naweza nikaongea na vijana wenzangu, neno hili siwezi kuongea mbele ya watoto wadogo walionizidi, niliowazidi umri. Kwa hiyo tuko wazi, na ukienda kwenye sheria kila neno limetafsiriwa. Hakuna kitu chochote ambacho kitasemekana kuwa ni kosa kama hakijatafsiriwa ndani ya sheria.